Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Leo twaingia katika kueleza sharuti za udhu au shurutu alwudhu, sharti za kutawadha. Kabla hatujazielezea ni zipi, mwanzo tuelewe hichi kilima cha sharuti. Ukisikia sharti za saumu, sharti za swala, sharti za udhu, sharuti ma yajibu au ma yalzamu ataqaddumu ala shay'i wastimraruhu fihi, ni kitu ambacho kwamba cha lazimu kutangulia kile kitu ambacho ni mashuruti. Tukisema sharti za swala, yani hizi sharuti ni lazima kabla we hujaswali zikamilike na ziendelee ndani ya swala, zisikosekane. Kwa mfano, tukisema sharti ya swala ni kujistiri, kule kujistiri we kabla ya kuswali, na ndani ya swala pia uendelee na nini? Na stara. Sharti ya swala ni kuwa na udhu, yani kabla hujaswali uwe na udhu, na ndani ya swala uwe nao ule udhu. Sasa hizi ni sharuti za udhu. Sharti za udhu, sharti ya kwanza alislam, lazima uwe Muislamu kutawadha, sababu udhu asokuwa Muislamu hausihi. Na kwa nini ikawa udhu asokuwa Muislamu hausihi? Kwa sababu udhu ni amal, na innamal a'malu binniyati, na amali yoyote huzingatiwa nia, na asokuwa Muislamu nia yake haizingatiwi, kwa sababu sisi kulipwa ni kwa nia. Amali zote kulipwa ni kwa nia, ila moja tu, swala ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam haiangaliwi nia yako. Hata kama wamswalia Mtume kwa kujiona, kuonesha watu wewe penda sana kumswalia, thawabu wapata. Na hili ni jambo Mwenyezi Mungu amehusisha swala ya Mtume tu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini amali nyingine zozote huwezi kulipwa ila kwa nia yako, ikiwa ile nia ni nzuri. Na ndipo ukaona wale wasoelewa kwamba ibada yahitajia nia, henda akamhukumu mtu kwa jambo ambalo kwamba si la uhakika. Sisi yoyote alosimama akafunga mikono, sisi tutasema yuwaswali, lakini pengine kwa Mungu haihesabiwi kamwe. Sisi tutamwambia yuwaswali, lakini hatuwezi kumwambia mtu swala yako wewe imetakabaliwa. Hatujui, kwa sababu atakabaliwa swala nani? Na Allah hutakabali kwa mujibu wa nini? Wa nia yako. Ingine kuihukumu ibada ya mtu ni kuingilia kazi ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Mwambie swala gani hiyo? Mungu hana haja ya swala yako. Yaani wewe umeingia kwenye moyo wangu ukaona kwa hii swala niloiswali Mungu haitaki. Wewe mwambie mtu swala hii haisihi. Wajua kuna tofauti ya kutakabaliwa na kusihi. Kusihi ni kuifanya ile ibada kwa namna itakiwavyo, lakini kutakabali ni kazi ya nani? Ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe unapoingilia kumwambia mtu Mungu haitakabali amali kama hiyo, sasa wewe umeingia katika kazi ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu asemaje? Innama yatakabbalu Allah minal muttaqin, anayetakabali ni Allah. Bas mimi na wewe tuweza kuhukumu kusihi na kutosihi, kufaa na kutofaa, lakini kutakabaliwa la, si kazi yetu. Sasa kwa kuwa ibada yoyote yahitaji nia, tahadhari wewe kumhukumu mtu kwa jambo ambalo kwamba ni kwa nia. Simuone mtu amesimama mbele ya kaburi ukamwambia ule mushiriki, hujui amesimama kwa nia gani, hujui amesimama kwa nia gani. Kwa nini umhukumu moja kwa moja? Umemsikia ametamka matamshi ya kushirikisha, yale matamshi ndio mwambia haya matamshi haya ni ya ushirikina. Lakini sio mtu basi amesimama tu tayari moja kwa moja. Mtu amesimama pale kwenye masanamu watatu, meinua kitu uangalia, wewe utakwenda kumwambia hey, shirki hiyo, wewe waabudu masanamu.
Mimi naangalia masanamu, mimi siabudu masanamu. Kwa sababu ibada ni jambo kalbia. Ibada ya kushirikisha ni jambo kalbia, ila akilitamka. Akilitamka tutamwambia ametamka shirki. Lakini ameabudu isokuwa Mwenyezi Mungu, ibada huwa ni ndani ya moyo. Na ndio kaona sijida, huwezi kumuona mtu amesujudu mbele ya mtu ukamwambia ni shirki, ila ikiwa amesujudu kwa nia ya kumwabudu. Ikiwa amesujudu kwa nia ya kumwabudu, hiyo ni shirki. Lakini mtu, mbona wewe wasujudu? Ah, namtukuza tu huyu. Mwambie haifai kumtukuza mtu kwa sijida, lakini huwezi kumwambia mtu umeshirikisha. Ye hakusujudu ni ibada, kwa sababu sisi lau tutasujudu kwenye swala hatutosujudu kuwa ni ibada, swala zetu hazitosihi. Na lau ingekuwa kusujudu moja kwa moja ni shirki, Mwenyezi Mungu hawezi kuamrisha shirki. Aliamrisha malaika wafanye nini? Wamsujudie nani? Je, walimsujudia Adam kwa kumwabudu au walimsujudia Adam kwa kumuheshimu? Taka tufahamu hapa jamanini, watu wengi hawaelewi, huja wakajihukumia tu. Mwenyezi Mungu alipowaambia malaika usjudu li Adama fasajadu, je, walisujudu kumwabudu au walisujudu kumuheshimu? Ile yaitwa sijidatu ihtiram. Na ndio hii sijida Mtume swalla sallam aloisema, lau kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha. Mtume hawezi kusawirisha shirki. Hadithi sahihi, masahaba walipokuja kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, tumewaona wafalume nchi sehemu tofauti tofauti wakisujudiwa na wafuasi wao, kwa nini na sisi hatukusujudie wewe mtume wetu? Na hapa watu hii hadithi wengine huifahamu makosa, huona imekuja tu moja kwa moja mambo ya sijida. La, asli ya ile hadithi ni maswahaba waliporudi katika baadhi ya ghazawat wakamwambia ya Rasulullah, sisi twakupenda, sisi twakuheshimu, kwa nini huturuhusu na sisi tukusujudie kama wanavyowasujudia wafuasi wa wafalume wa dola tofauti tofauti, na sisi twataka tukuheshimu. Mtume swalla sallam akasema, lau ingekuwa yafaa kumuheshimu mtu kwa kumsujudia, lau kuntu amiran ahadan, lau mingekuwa ni mwenye kumwamrisha mtu au kumruhusu mtu amsujudie mtu, ningemwambia mke amsujudie mumwewe kwa heshima. Wa ila ingekuwa ni shirki, kila sijida ni shirki. Mtume hawezi kusawirisha kuamrisha shirki. Tufahamu sijida kuna aina mbili. Kuna sijida ya kumsujudia, kusujudu kwa ajili ya ibada, na hii haifai ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anayefanya yoyote atakuwa ameshirikisha. Na kuna sijida ya kuheshimu, hii anayefanya tutamwambia haifai, ni maasiya. Hii anayefanya ni maasiya. Huwezi kumhukumu tu mtu mwanzo muuliza kwa nini wewe umesujudu hapo? Ah, bwana muheshimu, mwambie la, haifai kusujudu ila kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akikwambia la, mimi namwabudu huyo, mwambie hiyo ni shirki. Hasujudiwi kwa ibada ila nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ibada yahitaji la nia. Kwa hiyo moja katika sharuti za udhu ni Uislamu. Na kwa nini ikawa ni Uislamu? Kwa sababu asokuwa Muislamu nia yake haizingatiwi. Kwa hiyo haiwezi kusihi ni udhu wake, kwa sababu si mtu, laisa ahlan linnia, si ahli ya nia. Na ndio ukaona sisi Waislamu ni sunna mtu akifa atawadhishwe. Kutawadhishwa awe lazima mwenye kumtawadhisha maiti awe ni Muislamu. Lakini kumuosha maiti hata asokuwa Muislamu afaa, kwa sababu katika kumuosha maiti haihitaji nia. Kumuosha maiti haihitaji nia. Lakini kumtawadhisha maiti ni sunna, lakini nia ya udhu ni lazima, na nia haifai ila Muislamu. Kwa hiyo hawezi kumtawadhisha maiti ila nani? Tufahamu vizuri, kumtawadhisha maiti ni sunna, si lazima. Lakini kumtawadhisha maiti juu la kuwa ni sunna, ni lazima tutie nia ya kumtawadhisha ule maiti, na hafai kutia nia ila Muislamu. Kwa hiyo kumtawadhisha maiti lazima mwenye kumtawadhisha awe nani? Muislamu. Kumuosha maiti Sisi tunena kumuosha, tuneni kumuogesha. Aogeshwaye ni alo hai, aoshwaye ni alokufa. Usimwambie mke wako twende ukanioshe, we maiti. Mwambie twende ukaniogeshe. Na uzuri mwambie twende tukaogeshane, au sio? Mbona kuogeshe yetu na wewe pia muogeshe. Kumuosha maiti au kwa lugha ya wengine kumuogesha maiti ni lazima, lakini haihitaji nia. Kwa hiyo hata asokuwa Muislamu aweza kufanya nini? Kumuosha maiti. Kwa sababu gani? Hahitaji nia. Muhimu ni yule maiti aoshwe. Sasa katika udhu, mwenye kutawadha lazima awe ni Muislamu. Asokuwa Muislamu hata akatawadha ni kazi ya bure. Kwa hiyo sharti ya kwanza ya kutawadha ni Uislamu. Tujue hilo ni Uislamu. Sharti ya pili itakuja lini? Tuisubirini insha Allah taala. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis salah.